Juze kuhusu na kuzungumza kuhusiana na hali pamoja na ubora wa wafamasia Tanzania, na kuwa mfamasia ikielezwa kuwa ni zaidi ya kuuza dawa. Mfamasia si mtaalamu wa dawa pekee, bali anapaswa kuhakiki usalama, ubora na hata matumizi sahihi ya dawa kwa mgonjwa na jamii kwa ujumla. Na mtaalamu huyu anapaswa kuzingatia pia maadili na mambo ya msingi ambayo taaluma yake inamuongoza kwa mujibu wa kile ambacho pia amesomea. Na tutazungumza hapa kwa kina tukiangazia zaidi katika hili.
Kabisa hili, na wageni tulionao hapa ni Arafa Nshau ambaye ni mkuu wa maendeleo ya taaluma ya famasi kutoka Baraza la Wafamasia nchini, lakini tunaye pia Tumaini Makole ambaye ni mfamasia mratibu wa kanda ya Mashariki. Karibuni sana Arafa, karibu Arafa, na vile vile Tumaini karibu pia.
Asante.
Naam, hali ya taaluma pia wakati tunazungumza na tunafahamu ni moja kati ya taaluma muhimu sana kwenye sekta ya afya. Hali ya taaluma unaweza kuielezea vipi Arafa? Mafanikio ambayo yapo mpaka sasa hivi, lakini pia changamoto ambazo zipo kwenye taaluma. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kabla ya hapo naomba nianze kwanza kutambulisha kwanza Baraza la Famasi ni nini.
Naam.
Ya Baraza la Famasi ni taasisi ya serikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Afya ambayo imeanzishwa chini ya sheria namba 1 ya mwaka 2011 sura 311 ambayo iliipa Baraza la Famasi jukumu mama la kusimamia taaluma ya famasi pamoja na utendaji kazi wa wanataaluma. Kwa kusema hayo, baraza linasimamia taaluma ya famasi kwa mapana yako. Sasa nilikuwa mnazungumzia juu ya famasia. Sheria ya famasi sura 311 imetamka wanataaluma wa famasi katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni wafamasia ambao ni wenye shahada. Kundi la pili ni fundi dawa sanifu ambao ni wenye diploma ya miaka 3. Kundi la tatu ni fundi dawa sanifu ambao wamesoma miaka 2. Kwa hiyo sheria ya famasi kifungu cha 16 imetamka mfamasia ni nani na likamwelezea juu ya sifa zake kwamba ili awe mfamasia na aweze kusajiliwa na Baraza la Famasi anatakiwa awe na sifa gani, nitazielezea. Na kifungu cha 24 kikazungumzia kuna kundi la pili ambao ni fundi dawa sanifu ambao ni wenye diploma, anatakiwa awe na sifa gani ili aweze akatambuliwa na Baraza la Famasi. Na kundi la tatu limetamkwa katika kifungu cha 28 ambacho limetamka fundi dawa sanifu ambao wamesoma miaka 2. Kwa kuanzia na wafamasia, hawa ni wenye shahada ya famasi, wamesoma miaka 4, shahada ya famasi miaka 4 na kuendelea katika vyuo ambavyo vinatambuliwa na TCU. Then baada ya kumaliza miaka 4 wanafanya internship, mafunzo kwa vitendo kwa muda wa mwaka mmoja, ambapo wanapangiwa na Baraza la Famasi katika vituo ambavyo vinatambuliwa na baraza. Baada ya kumaliza mafunzo kwa vitendo mwaka mmoja, wanapaswa kufanya mitihani ya baraza na kufaulu. Baada ya kufaulu ndipo hapo wanasajiliwa na baraza na kutambuliwa sasa kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo ile tu kumaliza shahada ya famasi haimaanishi kwamba huyu ana uwezo wa kutoa huduma kwa wananchi. Hapana. Cha kwanza anatakiwa kusajiliwa. Vile vile kwa fundi dawa sanifu pamoja na fundi dawa saidizi wanatakiwa baada ya kumaliza diploma yao wanatakiwa kufanya mitihani ya baraza na kutambuliwa na baraza, ndipo hapo waanze kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo short of that, umemaliza diploma, umemaliza certificate kwenye chuo chochote, haupaswi kutoa huduma kwa wananchi mpaka ufanye mitihani ya baraza, ufaulu, usajiliwe, upewe leseni ya utendaji kazi, ndipo uweze kutoa huduma kwa wananchi. Ndio.
Sasa
Na natumaini katika majukumu makuu ya mfamasia, pengine tupitishe pia katika hilo.
Asante ndugu mtangazaji. Majukumu makuu ya mfamasia yako mengi kulingana na sehemu ambako anaweza kufanya kazi. Mfamasia anaweza kufanya kazi hospitali, anaweza kufanya kazi viwandani, anaweza kufanya kazi kwenye NGO, anaweza kufanya kazi kwenye taasisi mbalimbali za umma kama MSD ambazo zinahusikana na mnyororo wa ugavi, lakini pia anaweza kufanya kazi kwenye taasisi za utafiti. Kwa hiyo majukumu ya mfamasia sasa yanategemeana na sehemu gani ambapo yeye Anafanya kazi akiwa kwa mfano akiwa hospitali ambapo imezoeleka, majukumu yake mojawapo ni kuhakikisha kwamba anasimamia ule mnyororo wa ugavi wa dawa, kuhakikisha upatikanaji wa dawa, uwepo, ununuzi, anasimamia. Lakini la pili, jukumu kuu ambalo analifanya ni kuhakikisha matumizi bora ya dawa, anasimamia matumizi sahihi ya dawa, lakini pia anakuwa ni kiongozi kwa wale wanataaluma ambao wako chini yake, zile kada za chini, fundi dawa sanifu na fundi dawa msaidizi. Lakini pia wanahusika kwenye kufanya utafiti. Tunafahamu dawa zinapotumika kuna kuwaga na ufuatiliaji wa dawa ambazo zinatumika sokoni. Kwa hiyo wanawajibika pia, jukumu mojawapo kufanya kuripoti yale maudhi madogo madogo au maudhi makubwa ambayo yanatokana na utumiaji wa dawa kwa wagonjwa. Kwa hiyo hayo yanaweza kuwa ni majukumu mbalimbali ya mfamasia.
Sasa katika hilo hilo la matumizi sahihi ya dawa, na amesema ni jukumu ambalo mnalifanya, lakini tafiti zinaonyesha kwamba kumekuwa na matumizi yasiyo sahihi ya dawa hasa hizi antibiotic. Na hii inaonyesha kwamba wateja wanakwenda kuzinunua na watu kwenye maduka ya dawa pia wanauza bila maelezo ya daktari, prescription ya daktari. Kwa mfano utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha MUHAS Moshi ulionyesha asilimia 92.3 ya wauzaji 82 walisambaza dawa hizo bila cheti cha daktari mwaka 2017. Lakini pia asilimia 57 kati ya wanafunzi 374 wa vyuo vikuu viwili vya Moshi walinunua wenyewe dawa bila ushauri wa daktari kwa mujibu wa utafiti ambao ulifanywa mwaka 2021. Kujaribu kufuatilia pia study nyingine zinaonyesha hivyo bado kuna changamoto kubwa ya watu kwenda kununua dawa bila kuandikiwa na daktari. Na mmesema baraza ndio jukumu lenu kufanya hivyo. Kwa nini bado hali iko hivyo?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwa kuliona hilo, baraza lilitengeneza kanuni ambazo zinasimamia na kudhibiti utumiaji wa dawa za cheti, zinaitwa prescription handling regulations zipo. Kwa hiyo baraza limeweka kanuni ambazo zinasimamia utolewaji wa hizo dawa za cheti na utaratibu huo unatekelezwa. Lakini pia inatakiwa kuna dawa ambazo hazihitaji cheti cha daktari ambazo zinauzwa kwenye maduka ya dawa muhimu au pharmacy, lakini pia kuna dawa ambazo zinahitaji cheti. Sasa kwa zile dawa ambazo zinahitaji cheti, mtoa huduma kwenye duka la dawa muhimu au pharmacy anatakiwa atoe hiyo dawa kwa kutumia cheti ambacho ni halali, na cheti halali kinakuwa na sifa zake. Lakini kwa zile dawa ambazo hazihitaji cheti, mtoa huduma anaweza akamsikiliza mteja na akiona kwamba kulingana na mteja alivyoelezea dawa hii ambayo haihitaji cheti cha daktari anaweza kuitoa. Yeah.
Na katika mazingira hayo pia ni dawa gani ambazo kwa mfano zinaweza zikawa hazihitaji cheti cha daktari?
Dawa mojawapo ambayo inafahamika kwa wananchi ni paracetamol, hii dawa za kutuliza maumivu, ingawa nazo pia zina miongozo yake kwamba hupaswi kuitumia zaidi ya siku 5 au 7, na inaelekezwa kwamba pale ambapo unasikia maumivu zaidi yanazidi, inabidi uende ukafanyiwe uchunguzi wa kimatibabu zaidi ili iweze kubainika kwamba ni kitu gani ambacho kinakusumbua, na usizitumie dawa hizo kwa muda mrefu kwa sababu pia zina madhara.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa kabisa. Huo ni mfano wa dawa ambazo zinaweza kutolewa.
Yeah.
Tutakuja hapo kwako, tutaangalia pia na dawa nyingine hasa zile ambazo zimekuwa zikitumika sana na changamoto ambazo pia zimekuwa zikielezwa, lakini hapa kwenye taaluma yenyewe ya kupata wafamasia ambao ni wataalam, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa kwenye mijadala ni pale ambapo kunakuwa na mitihani ya wafamasia ambapo wengi huwa wanafeli mitihani hiyo. Kwa mfano kwa miaka hivi karibuni na wakati hadi robo tatu, kufikia hadi robo tatu ya waliokaa kufanya mitihani walifeli, kwa hiyo ikabidi wafanye tena awamu nyingine na hivyo na hivyo. Sasa changamoto hasa ni nini? Ni kwamba ni mitihani huwa inakuwa migumu ama ni hawa wataalam wanakuwa hawajaandaliwa vizuri kwenye ngazi za msingi? Araf.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali lako hilo zuri. Kuhusiana na mitihani ya baraza, imetungwa kwa kuzingatia mitaala ile ile ambayo wanafunzi wanatakiwa kuisoma. Kwa kuzingatia kifungu cha 4 cha kifungu kidogo cha I cha sheria ya famasi kimeipa jukumu baraza la kushirikiana na vyuo vikuu pamoja na Tume ya Vyuo Vikuu TCU pamoja na NACTVET, Baraza la Elimu ya Ufundi na Ufundi Stadi NACTVET, katika kusimamia taaluma pamoja na ubora wa elimu katika vyuo. Kwa hiyo baada ya wanafunzi kupikwa katika vyuo, wanakuja baraza kwa ajili ya kufanyiwa tathmini endapo wameiva kukidhi vile vigezo vya kuweza kuanza kuhudumia wananchi. Kwa hizo ni prosesi. Kwa hiyo kama mwanafunzi ametoka kwenye chuo baada ya kufanya mafunzo yake kwa vitendo na kuchujwa na mtihani wa baraza, ambapo mtihani ule ni umekava ile curriculum ambayo ameisoma chuoni. Kwa hiyo unamchuja, endapo umeiva unaenda unasajiliwa na baraza tayari kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Kwa hiyo kama hajaiva, it means anabidi aendelee kufanya practical zaidi, kujifunza zaidi nadharia na vitendo. Akishaiva, akifanya ule mtihani atafaulu, then ataendelea kuhudumia wananchi. Kwa hiyo baraza limewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanahudumiwa na wanataaluma ambao wamekidhi vigezo, wanahudumiwa na wanataaluma wa kada ya famasi ambao wameiva. Kwa hiyo sio tu kwamba umetoka chuo then baada ya hapo umeenda kuhudumia wananchi chochote, yani bado haujakidhi vile vigezo.
Lakini kwa mtazamo wenu mnadhani kwa nini wengi huwa wanafeli hiyo mitihani?
Ni swala la mitihani, ni swala la mwanafunzi mwenyewe kuwa serious kusoma na anafaulu. Kwa hiyo darasa hilo hilo ambapo mlikuwa darasa la wanafunzi 40 wamefaulu wengine, kwa nini wewe umefeli? Kwa hiyo ni swala la kukaa chini na kusoma na unafaulu. Kwa hiyo sio swala la kuogopa, ni sio swala la kuleta taharuki, ni swala tu la mwanafunzi yeye mwenyewe kutulia na kusoma.
Ndio. Lakini ikiwa baraza ndo linatoa hii mitihani na mnaona kabisa mitihani yenu wanafunzi wengi wanaofanya wanashindwa kufanya vizuri, labda hamuoni kwamba kama baraza mnapaswa pia kufuatilia kujua kwamba kwa nini wanafunzi kwa idadi kubwa hiyo wanashindwa kufanya vizuri kwenye mitihani hiyo?
Ndio. Yani kweli kabisa swala hili linafanywa na ndipo baraza linashirikiana na Tume ya Vyuo Vikuu pamoja na NACTVET, na tunafanya ukaguzi kwenye mavyuo kwa pamoja, kwa kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba hao wanafunzi wanapata ile elimu iliyo bora, ili wanapokuja kwenye mitihani wanafaulu na wanaendelea kuhudumia wananchi na kutoa huduma ambazo ziko bora. Kwa hiyo tafiti zinafanywa na kazi hii inafanywa kwa ushirikiano. Pia swala la mitihani ni swala ambalo sio baraza anakuwa tu ni mratibu, lakini wanaotunga hiyo mitihani ni hao hao walimu kutoka kwenye hivyo hivyo vyuo vya hao hao wanafunzi. Sio kama baraza anakuwa tu kama ni mratibu wa ku-oversee, lakini mitihani inatungwa na hao hao walimu ambao wanawafundisha hao hao walimu, hao hao wanafunzi. Kwa hiyo ni swala la hao hao wanafunzi wenyewe kukaa chini na kusoma na kujitahidi kusoma kwa bidii na wanafaulu. Kwa sababu mitihani hiyo hiyo inatungwa na hawa hao walimu ambao wamewafundisha. Baraza anakuwa tu ni mratibu wa hilo zoezi la kuhakikisha kwamba wanataaluma wanasajiliwa, wanaenda kutoa huduma zilizo bora kwa jamii ambaye amekidhi vigezo. Ndio.
Na baraza linasimamiaje nidhamu na maadili pia ya taaluma hii ya famasia hata baada ya kuanza kazi kwa hawa famasia katika maeneo tofauti tofauti?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza usimamizi wa hilo ndio jukumu kuu la baraza, usimamizi wa taaluma ya famasi. Kwa kuona hilo baraza kuna kanuni za utendaji wa taaluma ya famasi ambayo inaitwa Pharmacy Practice and Conduct of Business of Pharmacy Regulations, ambayo inasimamia utendaji kazi wa wanataaluma wa kada ya famasi. Kwa hiyo makundi yote matatu yametamkwa mle kwenye ile kanuni kwamba anatakiwa ukomo wake wa majukumu uko wapi, anatakiwa afanyaje, muda gani anatakiwa afanye nini, Nidhamu gani anatakiwa display. Kuna kanuni nyingine ambayo inaitwa inquiry regulation ambayo hii inasimamia kwa mwanataaluma yote ambaye anaenda kinyume na miiko na maadili ya taaluma ya pharmacy. Ile inquiry regulation inaongoza taratibu gani za kufuata ili kuweza kuchukuliwa hatua za kinidhamu kwa huyu mwanataaluma ambaye ameenda kinyume na miiko na maadili ya taaluma ya pharmacy. Na wanataaluma wa kada ya pharmacy wanaongozwa na Code of Ethics and Conduct Rules ya mwaka 2024, ambao toleo la kwanza lilikuwa la mwaka 2015, toleo la pili na mwaka 2024. Code of Ethics and Professional Conduct Rules ambao ndani yake mle imetamka mwanataaluma wa kada ya pharmacy anatakiwa aendane na miiko na maadili ya namna gani. Kuto kwenda sambamba na miiko na maadili ya taaluma ya pharmacy ni kosa kisheria.
Na ni aina gani ya makosa ambayo yamekuwa yakijirudia katika ukaguzi wenu hasa kwenye taaluma hii?
Makosa yako mtambuka ni swala pana. Makosa yako mtambuka. Makosa yako mtambuka kutokana na ni kama mahakamani kuna makosa gani unakuta ni variety ya makosa. Kuna hiki amekosa hiki, hiki hajafika kazini, huyu amefanya hivi. Kwa hiyo yako makosa ambayo yanakuwa ni mtambuka, lakini yote hayo yanakuwa yanapimwa ukubwa wa makosa na kuchukuliwa hatua za nidhamu kutokana na ukubwa wa kosa husika.
Awali uligusia kuhusu ukomo pia wa taaluma hii ya ufamasia. Labda Tumaini utuambie ukomo wake ni upi katika kutimiza majukumu yake, hasa wale ambao wako katika hizi maduka ya dawa.
Asante ndugu mtangazaji. Uzuri kwenye kanuni zetu imeainishwa kwamba mwanataaluma wa pharmacy majukumu yake ni haya au yanaishia hapa. Teknolojia ya dawa majukumu yake yameainishwa, na fundi dawa sanifu, fundi dawa msaidizi pia majukumu yake yameainishwa kwenye kanuni zetu. Lakini kwenye maduka ya dawa muhimu au pharmacy kuna scope ya huduma ambazo zinaruhusiwa kutolewa kwenye maduka hayo na kuna baadhi ya huduma ambazo haziruhusiwi. Kwa hiyo huduma zile ambazo zinatolewa kwenye maduka ya dawa muhimu na zile ambazo zinatolewa kwenye pharmacy zimeainishwa kwamba kuna baadhi ya huduma ambazo hazitakiwi kutolewa, mfano kutoa huduma za kitabibu kama kuchoma sindano, kusafisha vidonda, ya kulaza mgonjwa, kumwekea drip, hizo aina ya hizo huduma haziruhusiwi kutolewa kwenye pharmacy au duka la dawa muhimu. Lakini pia aina za dawa ambazo zinatakiwa kuwepo kwenye pharmacy na kwenye dawa muhimu ni tofauti, nazo pia zimeainishwa kikanuni.
Yeah. Mwanzoni pia uligusia kuhusiana na hiyo kuuza dawa kuzingatia maadili ya taaluma ikiwemo pia kutouza dawa ambazo hazijapewa maelezo ya daktari, lakini pia kuna dawa ambazo zinatazamwa kama zinahatarisha afya, hasa afya ya uzazi. Fahamu kwamba tumekuwa na changamoto ya dawa kama vile hizi za emergency contraceptive pills kama P2, lakini pia kuna dawa kama hizi za miso, wanaita miso. Ni dawa ambazo zimekuwa zikiuzwa, lakini wakati mwingine pia zinauzwa kwa kificho katika baadhi ya maduka ya dawa, na wengine ambao wanashiriki katika kuuza dawa hizo ni wataalamu kabisa, unakuta ni mfamasia yuko pale anaziuza hizo dawa bila utaratibu ama bila maelezo ya daktari. Na tunafahamu kwamba TMDA wana la kufanya kuhusu hilo, lakini pia nyie kama wanataaluma kwa sababu nyie ndio mnawasimamia hawa wataalamu ama hawa ambao wanatoa hizi huduma, mnafanya nini kuhakikisha kwamba hizo dawa hazitolewi kama ambavyo inaendelea kufanyika katika baadhi ya maeneo hapa nchini?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kama baraza, mojawapo ya jukumu letu tunalolifanya ili kuhakikisha kwamba huduma ambazo zinatolewa kwenye maduka ya dawa muhimu au pharmacy zinaendana na miongozo na kanuni zetu zilizopo ni kufanya ukaguzi. Na kwenye kufanya ukaguzi kuna aina za kaguzi tofauti tofauti ambazo tunazifanya. Kuna kaguzi za kawaida ambazo zinaita routine inspection, mnaenda mnaangalia utolewaji wa huduma kwenye duka, lakini pia tuna kaguzi ambazo ni kaguzi chunguzi au investigation inspection, kwamba hamwendi tu kukagua, mnakuwa mmepata taarifa Kwamba sehemu fulani labda kunafanyika hichi na hichi, na mnaenda kufanya ukaguzi chunguzi, mnakuwa mnaenda mna lengo mahususi la kwenda kulifanya kwenye duka husika. Kwa hiyo kulingana na hizo kaguzi ambazo tunazifanya, kwa sababu pia tunapokea pia taarifa, pengine wananchi, mtu ameona sehemu fulani kuna huduma ambayo ameona inatolewa na anaona kwamba hichi kitu kama hakiko sawa, anaripoti kwetu, tunaipokea taarifa, then tunafanya hizo kaguzi. Kwa hiyo mojawapo ya jambo ambalo tunalifanya ili kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa zinafuata sheria, kanuni na miongozo iliyopo ni kufanya kaguzi kwenye hayo maduka na kuhakikisha kwamba huduma namna wanazozitoa zinafuata miongozo iliyopo. Lakini pia kama alivyotangulia kusema na mfamasia mwandamizi hapa Madam Arafa, ni kwamba pale ambapo mwanataaluma anabainika ametoa huduma kinyume na sheria na kanuni zetu na taratibu, basi hatua za kinidhamu pale inapokuwa imebainika kwamba tumejiridhisha kwamba mwanataaluma huyu amekeuka miiko na maadili ya taaluma lakini na kanuni zetu, basi hatua za kinidhamu zinaweza kuchukuliwa dhidi yake.
No.
Ndio.
Sawa sawa kabisa. Lakini unadhani kwa nini hizi dawa bado zinaendelea kuuzwa kwenye baadhi ya maduka licha ya hizo jitihada zinazofanyika?
Kama ulivyosema ndugu mtangazaji kwamba ulisema kuna tafiti zimefanyika na kubaini hivyo, na vivyo hivyo kuna tafiti ambazo zimefanyika zinazoonyesha kwamba kwa nini kuna kuwepo na hiyo practice au hiyo tabia inaendelea kuwepo. Na mojawapo ya kwenye tafiti ambayo imetajwa ni kwamba ni manufaa ya kiuchumi. Mtu anaona kwamba asipoiuza ile dawa bila kuwa na cheti cha daktari, pengine anaweza akampoteza yule mteja. Kwa hiyo tunachokifanya, tunawasisitiza wananchi kwamba pale wanapotaka kupata huduma za dawa, basi wafuate utaratibu ambao umewekwa, ikiwemo kutembelea kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vilivyo karibu nao, hasa unaweza kama kuna zahanati au kituo cha afya au polikliniki au hospitali ya wilaya iliyopo, au kama kuna kituo cha binafsi cha kutolea huduma za afya, unaweza ukaanzia hapo kwa yale changamoto za kiafya ambazo zinahitaji ushauri wa daktari. Lakini kama unasema minor alignments, sijui kwa Kiswahili niwekaje, una changamoto ndogo ndogo, kwa mfano kama mtu amekohoa au amejisikia kama kuwashwa, anaweza akaenda kwenye duka la dawa muhimu au pharmacy akapata ushauri wa kitaalamu na akapewa zile dawa ambazo hazihitaji cheti cha daktari. Lakini kwa zile changamoto zingine za kiafya ambazo zinahitaji ushauri wa daktari, basi tunawasisitiza wananchi waende kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vilivyopo karibu nao ili wapate ushauri. Baada ya hapo ndio waende wakapate huduma za dawa. Yeah.
Kuna mtazamo wa kwamba upatikanaji wa dawa za hapa nchini ni aina ya dawa ambayo zinakuwa ni gharama nafuu ama grade yake ni ile ambayo ni ya nafuu zaidi sokoni. Kama wasimamizi katika taaluma hii ya famasia kwenu, ni upi mtazamo wenu katika hili? Kuna ukweli wowote kwamba aina ya dawa za dawa ambazo zinapatikana ni zile ambazo grade yake inakuwa ya gharama nafuu zaidi?
Naweza nikalizungumzia hilo. Kwanza, usalama na ubora wa dawa unasimamiwa na TMDA, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, na inahakikisha kwamba dawa ambayo imeingia nchini ni salama na ni bora. Katika masuala ya madawa kuna kitu kinaitwa essential medicines, kuna dawa muhimu ambazo zinapatikana, ambapo kinachoangaliwa hapo ni ubora na usalama wa dawa. Jina la dawa sijui limetokea wapi. Kwenye swala la matibabu tunaangalia usalama na ubora wake na ufanisi wa dawa. Kwa hiyo mengine unakuta tu ni maneno, lakini kwa sisi wataalamu tunaangalia nini hilo. Mengine yanakuwa tu ni hearsay. Kwa hiyo ni kuasa tu wananchi kwamba kwenye masuala ya matibabu wafuate ambacho wanaelekezwa na wataalamu. Na kingine kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa ni elimu ambapo tunaendelea kutoa elimu kwa umma kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa. Tunatoa wito pia kwa Wanataaluma kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu na sheria za utoaji wa huduma za dawa kwa umma, na ndipo hapo imekuja inquiry regulation kwa yoyote yule ambaye anabainika kutoa dawa ambayo alitakiwa atoe kwa kutumia cheti. Kwa mfano hizo ambazo mlikuwa mnazitaja ni kosa kisheria, na ikibainika huyo mwanataaluma anapelekwa disciplinary committee na hatua za kinidhamu zinachukuliwa. Kwa hiyo hilo ni swala, na ndio maana tunafanya ukaguzi na hata mwananchi tunashirikiana nao. Tuna namba za bure za kutoa taarifa Baraza la Famasi kwa yoyote yule ambaye unamwona kabisa anatoa dawa bila kufuata utaratibu. Duka fulani linatoa dawa, kuna mwanataaluma yuko kwenye duka fulani anatoa dawa bila kufuata taratibu. Tunawasihi wananchi watoe taarifa Baraza la Famasi na hatua stahiki zinachukuliwa. Kwa sasa kwa umma tunaendelea kutoa elimu kwa kushirikiana na vyombo vingine vya serikali kuhabarisha umma kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa, kuwadhibiti kuto kutumia dawa kiholela, kwa sababu dawa ni sumu. Iwe hata kama ni zile general sale medicine, hizo zina madhara. Kuna dawa ambazo ni very simple ambazo ukizitumia kwa muda mrefu unakuta zinaathiri figo, zinaathiri maini, zinaathiri viungo vya ndani vya mwili. Kwa hiyo tunawasihi wananchi, ni dawa iwe ni inapatikana kiurahisi kinamna gani, lakini usitumie bila kupata
Ushauri wa kitaalamu.
maelekezo kutoka kwa wataalam. Kwa wanataaluma wote wanaotoa huduma za dawa kwa umma wahakikishe kwamba wanafuata miiko na maadili ya taaluma ya famasi.
Katika matumizi sahihi ya dawa, inawezekana kuna mambo yanafanywa na jamii kwa kujua au kutokujua, ili kuendeleza hiyo elimu. Kuna yule ambaye unakuta ananunua dawa mfano ya maumivu, atatumia wakati huo itamsaidia, lakini atakaa nayo kwa muda, alafu baadaye atakuja kuitumia tena. Mfano ni muda gani ambayo inaweza ikakaa. Lakini kuna swala lingine, mfano mtu anatumia dawa alafu baadaye kuna mwingine ataumwa kama yeye, atampatia hiyo dawa, ama kumrecommend tu kwamba na hii dawa yangu kwa wewe chukua na wewe meza, vitu kama hivyo.
Anampigia pasi.
Ni mambo gani ya kuzingatia na ni makosa gani ambayo yanafanyika kwa muktadha huo?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Hilo ni swala kweli la ambalo linazungumziwa katika matumizi sahihi ya dawa. Kwenye masuala ya ugonjwa, unaweza ukawa na dalili fulani, kichwa kinaweza kikawa kinakuuma kwa ajili labda ya uchovu, na mwingine anaweza akawa anaumwa kichwa kwa ajili ya tatizo lingine kubwa zaidi ya hilo. Inategemea ile persistent ikoje. Kila saa unaumwa na kichwa, lakini inaweza kwamba ulikuwa unaumwa hivi, ulikuwa unajisikia uchovu kila saa kila saa. Wewe inaweza ikawa ni fatigue, ukanywa maji ukapumzika, ukafanya mazoezi, ukawa umepona. Mwingine akawa anachoka kila siku, akawa na ugonjwa fulani hapo, kumbe angetakiwa aende kwenye na vituo vya afya kwa ajili ya kufanya uchunguzi zaidi. Kwa hiyo inategemea ni ile hali inatokea mara kwa mara. Usiwe tu kila siku unatumia tu dawa za maumivu, kila siku unatumia dawa za maumivu. Hapana. Kama ni uchovu wao unatokea mara moja, utakunywa maji, utafanya mazoezi, utapumzika na utakuwa vizuri. Lakini kama ni kitu ambacho kinatokea kila siku, ndio hapo unatakiwa uende kwenye kituo cha afya ufanyiwe uchunguzi wa kitabibu zaidi. Then kuhusiana na ile kuhifadhi dawa ndani, then baada ya muda kuna mwenzako ameumwa na kichwa, then unakuja unampatia, kuna sehemu fulani imemuuma na dawa za pressure, na wewe umesikia kama una pressure unampatia, hiyo hairuhusiwi. Kwamba kuhifadhi kwanza, dawa zina utaratibu zake wa kuhifadhi. Kwamba kwa sababu unaweza ukahifadhi sehemu ambapo dawa ni kemikali ambayo ina uwezo wa kujibadilisha na kuwa kwenda kwenye kemikali aina nyingine. Inaweza ika react na mazingira ambayo yako pale ikajibadilisha ikawa ni sumu tayari. Kwa hiyo tunawasihi kwanza wananchi kwanza kufuata utaratibu. Kuna ambao wanatumia dawa zile za muda mrefu. Uzuri mmoja wao wanashauriwa kwamba wazihifadhi namna gani, lakini hairuhusi kwamba nilikuwa natumia dozi fulani na mgaia na huyu atumie nusu dozi au robo dozi, hiyo hapo hairuhusiwi. Ukiwa unatumia tuseme kama ni haya maradhi ambayo ni ugonjwa labda unahitaji maybe kutibiwa labda na antibiotics hivi juu wa sumu, ukatumia nusu dozi, unaufanya ule ugonjwa sasa, wale wadudu sasa waweze wakakuzoea. Kwa hiyo next time unaweza kuja kutumia ile ile dawa ikashindwa kukutibu.
Kwa hiyo tunawasihi kama umeumwa ugonjwa fulani ambao ulikuwa umepewa antibiotics, hakikisha unamaliza dozi husika na kufuata utaratibu ule ambao umepewa na wahusika, ili kutoku ufanya huo ugonjwa uweze ukatibiwa kwa muda mrefu kwa gharama kubwa na kuweza kusababishia madhara zaidi.
Na kuna ile hali ambayo ndio Tumaini.
Nilikuwa nataka kuongezea kidogo hapa baada ya kwa kile ambacho amesema mwandamizi. Kwenye kuzungumzia matumizi sahihi ya dawa, tunategemea kwamba mtu akitumia dawa kwa usahihi kama alivyoelekezwa, hategemei dawa zikabaki, tegemea zikaisha, na kama itabaki itakuwa ni kidogo, hasa kwenye zile za maji, lakini kama ukitumia kwa usahihi inategemea dawa iishe.
Zikaisha.
Kwa kama umebaki na dawa, ina maana inawezekana ukumaliza ukutumia zile dawa zako kadri ulivyoelekezwa. Na hiyo ni mojawapo ya matumizi yasiyo sahihi ya dawa.
Ndio mambo yanasababisha usugu
Ndio mambo mengine yanaanza kuja hapo.
Na inatokea nini pale ambapo mtu akimeza dawa fulani anasema mi dawa yangu ni hii, yaani kwamba akitumia nyingine haponi mpaka aina fulani ya dawa? Nini hutokea hapo?
Hiyo nadhani nadhani
Ni kawaida.
Au ni mtazamo tu?
ni mtazamo tu, kwa sababu kila tatizo la kiafya lina baada ya kubainika kwamba ni tatizo hili unaandikiwa dawa yake ya kuitumia. Kwa hiyo hatutegemei mtu aseme kwamba mimi situmii dawa nyingine au mimi ni hii tu. Kwa kama umebainika una tatizo fulani, utapewa dawa, utatumia, utapona. Lakini kama kuna mabaki ya dawa ambayo umetumia kama ulivyoelekezwa, lakini kuna dawa zimebaki, basi tunawashauri wananchi wapeleke yale mabaki kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vilivyoko karibu nao, kwa sababu kule wana utaratibu wa kuteketeza zile dawa na sio kuzitupa kwenye mazingira.
Kwa kumalizia, Arafa, tuna changamoto nyingi sana kwenye sekta kama ambavyo tumezieleza, usugu wa dawa ambao unasababishwa na mambo mengi, matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Siku hizi kuna wengine wanatumia dawa kwa mfano ARV wanaowapa mifugo. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawa tunakula nyama, kumbe ishawekewa zile, mnyama ashakula zile dawa na sisi tunaingiza zile dawa kwenye miili yetu bila kujua. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinaendelea. Kwa hiyo kama baraza tunatamani kujua ni attention ipi ya muhimu ambayo mnaweka hasa katika eneo la usugu wa dawa pamoja na mambo yote ambayo yanasababisha usugu wa dawa, kwa sababu inaonekana ni changamoto kubwa hivi sasa. Kwa kumalizia, karibu.
Asante sana. Kwa kumalizia, baraza linaendelea kutoa elimu kwa umma kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa. Na kwa kuzingatia hilo pia swala la usimamizi wa matumizi sahihi ya dawa, usugu wa vimelea vya madawa ambayo inaratibiwa na wizara, tunashirikiana pia na Wizara ya Mifugo. Tunavyo vikao vya pamoja ambavyo huwa tunakaa na tunafanya shughuli hizi kwa pamoja katika kudhibiti swala la matumizi ya dawa yasiyo sahihi kwa binadamu pamoja na mifugo. Kutokana na swala hili ni collective. Mnyama ambaye analiwa akiathirika na sisi tunakuja tunamla, inakuwa ni tatizo letu pamoja. Kwa hiyo swala hili kwa sasa linaratibiwa kwa pamoja na Wizara ya Mifugo, tunafanya pamoja na Wizara ya Afya, tuna vikao vya pamoja ambavyo tunakaa na tunaliratibu kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa umma kudhibiti swala hili kwa pamoja.
Shukran sana Arafa Nshau, mkuu wa maendeleo ya taaluma ya Pharmacy. Asante sana kwa kuja, lakini pia tunakushukuru Tumaini Makole ambaye ni mfamasia mratibu wa kanda ya Mashariki.